Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amina.
Amen. Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu,
Zangu ziko hapa, nisaidie.
baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu, nafikiria ni wakati mwingine mzuri sana ambao vile vile tutaendelea na mafundisho yetu ya siku ya leo.
Penye ndachukua. Ndio hii. Wacha nita
Siku ya jana tulikuwa na fundisho nzuri tu ambalo tulikuwa tunaangalia ndani ya maandiko, ibada gani ambayo ni sahihi, ile inafanywa makanisani ama ni ile inafanywa misikitini.
naenda kusimama.
Na hilo ni mojawapo ya mafundisho ambayo yapo, na mengine na mengine na mengine. Kisha kipindi cha jioni tutaweza kumalizia na kipindi cha unabii wa Biblia, maana watu wengi hawajajua Biblia na unabii wake. Lakini mtu anaenda anakula githeri ama anasonga sima kubwa, akishakula tu akimeza, usingizi unamlemea, analala. Akilala anaonyeshwa, anaota vitu fulani, anakuja anasema nimeonyeshwa na nimetabiri na nimekuwa. Hiyo ni yako. Kuna unabii wa Biblia ambao Mungu amezungumza na watoto wake kupitia kwa unabii wa Biblia. Hilo ni fundisho ambalo kama unasikia sauti hii ungekosa katika kipindi cha jioni. Lakini wakati huu tuko na mada, maana siku ya jana mada tuliyozungumza siku ya jana haikukamilika. Kwa hiyo hiyo mada ni vizuri watu wakisikiza ili waweze kuelewa, maana kila mtu anaondoka anaenda kwenye chumba chake cha ibada na anatoka kule anasema, nimekuwa na ibada nzuri, nimeongea na Mungu, sijui nimefanya hii. Lakini ukiangalia ibada zile hazikubaliki katika maandiko matakatifu. Ndio sababu ni vizuri watu tunachunguza, tunaangalia, tunajioji. Wakolosai 2:23, tunajioji ili tuweze kujua, je, mambo haya ambayo tunafanya ima katika makanisa ama katika misikiti, je, yamekubalika katika maandiko matakatifu ama ni vitu tumetunga tu tukaweka hapa tukaanza kulete vituko vituko na kusema kwamba hiyo ni ibada ambayo Mungu anakubali. Hebu soma ile andiko Wakolosai 2:23 inasema
Ee Bwana, nitakuwa na wewe, lakini Mungu wangu atanitembea, lakini sitakuwa kwake Roho Mtakatifu.
Acha fujo. Wewe wachana naye, wewe sio kazi yako, sio hiyo. Kuna manzi hapo.
haya,
2:23, kitabu ni cha Wakolosai.
na mambo hayo
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
yaani haya mambo, kuna mambo ambayo yanafanyika katika ibada na unasikia mtu anasema yale mambo ni mambo ambayo ni mazuri, lakini Biblia inakanusha, inasema hayo mambo yanaonekana kana kwamba yana namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Kwa hiyo mtu akakaa chini akatunga vitu vyake na akavilete na akasema kwamba hiyo ni ibada pia inakubalika. Mungu anasema ni ya kujitungia. Mfano, siku ya leo utapata mambo mengi ambayo Waislamu wanafanya. Marafiki zetu wa Kiislamu tunawapenda sana. Mambo mengi ambayo Waislamu wanafanya kwa sasa, mengi ni ya kutunga, hayamo kwenye maandiko. Wamejitungia tu wakaweka. Na ukisikia utasikia wanasema unajua hiyo ni katika namna ya ibada, Mungu alikusudia hii, Mungu alikusudia kile. Hapana. Haya mambo maandiko yanasema ni mambo ya kujitungia wenyewe. Sasa swali linakuja, kama mambo haya yamejitungia, ni mambo kama gani ambayo yamo? Mfano saa hizi kuna hoja ambayo Mungu alimwambia Musa katika hali ya ibada. Akamwambia Musa, utafanya hiki, 30:17 kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka. Akamwambia utafanya hii na hii na hii kwa ajili ya ibada. Wakati Mungu amemwambia Musa na akamwonyesha hekalu vile atalijenga, hekalu vile litakuwa limegawanywa katika sehemu, mahali patakatifu na mahali patakatifu mno. Na kisha kuna sehemu ambayo watu walikuwa wanaenda kutawadha miguu ama wanaosha pale. Lakini mambo haya marafiki zetu wa Kiislamu wakapeperusha mpaka misikitini, wanasema tunafuata yale Musa ambaye aliambiwa. Lakini sasa sikiza, sio hivyo ambayo Musa aliambiwa. Musa aliambiwa namna gani? 30:17 Kutoka.
Bwana akanena na Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba
Ehe. Mungu anamwambia Musa katika hekalu lile ambalo lilikuwa limewekwa vizuri, akamwambia fanya na birika la shaba,
na tako lake la shaba ili kuogea,
ndiyo ili kuogea. Lilikuwa limetengenezwa hususan kwa ajili ya kuogea. Na hili somo la hekalu ama the sanctuary watu wengi hawalijui. Watu wengi ukiwauliza utasikia sisi tunafuata vile ilikuwa, lakini hawaelewi fundisho hili lilikuwa na umuhimu gani katika maisha yetu, na lilikuwa na kitu, na lilikuwa linaashiria nini. Lakini sasa watu wanaanza kufanya. Mungu akamwambia Musa, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba, na utaweka maji ili kuogea humo. Endelea.
nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania
Ndiyo. Sikiliza vizuri, utaliweka kati ya hema ya kukutania, sio katika msikiti. Hiyo lazima uelewe hivyo. Utaliweka kati ya hema ya kukutania, alafu na madhabahu, yani katikati ya hema ya kukutania na madhabahu, ndiyo,
na madhabahu, nao utalitia maji, na Haruni
nao utalitia maji. Sasa sikiza kwenye pointi ambayo marafiki zetu wa Kiislamu wanapotelea. Andiko linasema na Harun
na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo.
na wanawe. Kwa hivyo hii ilikuwa ni amri kwa Harun na watoto wake, maana hao ndio Mungu aliochagua kutumika katika hekalu. Harun na watoto wake, sio Israeli nzima. Hapo ndio sasa watu inakuwa kidogo mshike mshike, maana maandiko yanasema ni Harun na wanawe, sio Israeli mzima. Sijaona andiko ndani ya Biblia kwamba Israeli mzima walikuwa wanaenda katika hiyo. Hapana, ni Harun na wanawe walikuwa wanaenda kuosha miguu yao wakati wanaingia humo. Sasa walikuwa wanaenda kuosha miguu yao na mikono yao wakiingia katika hema ya kukutania. Lakini Muislamu akasafirisha shaa, sijui alitumia ndege gani, akaileta mpaka msikitini, akasema unajua hii wakati unaosha unaondoa madhambi. Hiyo hadithi tutaisoma baadaye. Ati ukiosha tu wewe nenda ukaibe, nenda kazini, ukishamaliza kuja uoshe tu, ukishaosha madhambi inaisha. Hapo ni uongo, mlidanganywa, mlipigwa shege. Yaani mlidanganywa waziwazi. Kwa sababu gani? Hiyo ilikuwa wanaosha humo na miguu yao wakati wanaingia katika hema ya kukutania. Lakini saa hii Waislamu wakachukua wakati wanaingia msikitini kwenye kuswali. Swali tunajiuliza, wakati ukiosha miguu yako na mikono yako kwenye maji, je, madhambi utakuwa umeosha kama vile Waislamu wanasema ama itakuwa namna gani? Tunamuuliza Mungu, Mungu wewe, mtu akiosha kwa sabuni kwa maji, maovu yake itakuwa imeenda? 2:22 kitabu cha Yeremia.
Inasema 2:22 kitabu ni cha Yeremia.
Ndiyo. Ehe.
Biblia inasema hivi:
Inasema
maana ujapojiosha kwa magadi
maana Mungu anasema ujapojiosha kwa magadi
na kujipatia sabuni nyingi,
na ujipake sabuni nyingi, jiki, tosi, omo yote ujipakie sabuni nyingi.
lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu.
Mungu anasema lakini, kwa hivyo hata ukijiosha ati naenda nimejiweka niko tahara, sijui nimeenda nimetawadha, oh hufai kushika Qur'ani kama hujatawadha, ati oh sijui kama hujatawadha una... Mungu anasema hata utumie yoyote, uovu wako bado umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kwa wana ama ilikuwa kwa Harun na wanawe ndio alikuwa anafanya ibada kama hii. Ibada ya pili ambayo ilikuwa inafanyika na Waislamu wakasafirisha mpaka wakati huu ni ibada gani? 16:4 kitabu cha Walawi. Ibada hizi ambazo zinasikitisha kwa kuona watu hata zama hizi watu bado wanafuata vitu hivi, wanasema sasa ndio tuko sawa, ndio tuko kabisa, tumekamilika. Lakini sikia, Mungu ana jawabu la kila kitu. Inasema Walawi 16:4.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ndiyo, Harun atavaa ile kanzu takatifu ya kitani,
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
na andiko nasema atakuwa na suruali za kitani mwilini mwake,
atafungwa ule mshipi wa kitani,
na andiko nasema Harun atafungwa ule mshipi wa kitani, naye
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Harun atavaa ile kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mungu anasema hayo. Kwa hivyo Harun alikuwa Mshipi wa kitani, suruali za kitani na kofia ama kilemba ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu ambayo Harun alikuwa anaingia nayo kwenye hekalu wakati anaenda kufanya ibada. Alikuwa anaingia nayo hapa. Na ukianzia aya ya 3 alikuwa anaingia na ng'ombe. Sasa swali ujiulize, misikitini tunaingia na ng'ombe wa sadaka ya kuteketeza ama sadaka nini tunaingia nayo? Unaona kidogo unapata hapo kidogo hali imekuwa hatari sana, maana hafuati vile ilivyo. Sasa swali linakuja, haya mavazi ambayo ameambiwa avae, pia ukiangalia hiyo tutasoma saa hii, lakini andiko utasomea nyumbani 28:5 kitabu cha Kutoka, ilikuwa inashonwa katika rangi fulani, lakini ukiangalia utashangaa rangi ziko huku. Utaona kanzu za green, zingine ziko huku. Hata kwa Wakristo kuna wale wanavaa kanzu zingine unaona za green ama ya orange, ama ya gani ama nyekundu. Sasa unashindwa hii kwenye maandiko iko wapi? Haipo. Maandiko ilikuwa ni ya kitani safi. Sasa swali linakuja, Harun akishafanya kazi yake katika hekalu ama akishafanya ibada hii, je, Mungu alimruhusu atembee na kanzu kila sehemu? Kama vile tunaona wengine wamechukua jambo hili na wanatembea na kanzu hizo kila sehemu. Yaani ukitembea unaona, oh, yule ni wa dini fulani. Mungu je, alimruhusu atembee nazo? Piga yake 23 hapo hapo.
Inasema 23. Inasema hivi, na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo.
Ndiyo. Na Haruni naye ndiyo. Kwa hivyo Harun akishamaliza huduma yake ama ibada yake, alikuwa anatoa yale mavazi anayaacha mule ndani. Ilikuwa ni haramu kutembea na kanzu barabarani, ilikuwa ni haramu. Lakini saa hii ukiangalia marafiki zetu wa Kiislamu wanasema wamefuata andiko hili, lakini utaona wanatembea nayo kila sehemu, huku huku tu kanzu. Hiyo ni haramu. Kutoka leo ujue ni haramu, ni haramu kabisa. Swali, je, nayo kilemba ama kofia ilikuwa ni atembee nayo ama Mungu alisema nini? 26:21 Ezekieli.
Inasema 26:21, kitabu ni cha Ezekieli
Ndiyo. Ndiyo.
26:21 inasema hivi,
Ama 21:26.
21:26
Ni hapo hapo tu mwalimu, usikuwe na wasiwasi.
inasema hivi, Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba.
Ndiyo. Bwana Mungu asema hivi. Kwa hivyo pia ni marufuku kutembea na kofia na kutembea na hiyo vilemba. Hata unaona watu wanatembea nao wanasema ati hii ni ile Harun alikuwa anavaa, ati hii ni fimbo ya Harun. Mungu anasema kiondoe kilemba, alafu
Inaendelea kusema ivue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
ndio anasema ivue taji. Haya ndio
Kikweze kilicho chini, kishushe kilichoinuka.
safi.
Nitakipindua,
Mungu anasema onyo la kwanza nitakipindua, ya pili anasema nitakipindua, ya tatu Mungu amerudia anasema nitakipindua.
nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena.
Hiki nacho Mungu amekataa. Kwa hivyo ni haramu mtu kutembea na kanzu na kutembea na kofia akisema kwamba oh, hii unajua nimetoka nayo ni ya ibada. Sijasema kofia zile ambazo tunatembea nazo za kukinga jua, hizo si za ibada. Maana hizo ukienda kanisani tunaambiwa vua, unaambiwa vua. Lakini kuna zile ambazo wanadamu wanavaa wanasema hii si ya kuvuliwa, hii ni ya ibada. Ndio wanaenda kuswali na Allahu Akbar, na wengine wanaanza kurukaruka. Hiyo Mungu anasema ni marufuku. Kwa sababu gani? Ametoa onyo tatu, nitakipindua ya kwanza, ya pili na ya tatu, na akasema hii haitakuwa kama ilivyo. Kwa hivyo amekataa, ameiondoa. Ibada ya tatu ama vitengo ambavyo vilikuwa vinatumika katika ibada ambazo tunaona zinatumika hata saa hii ilikuwa gani? 12:5 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Hii ni jambo lingine ambalo lilikuwa zama zile, saa hii ni marufuku kufanya kitu kama hicho. Soma mwalimu,
Inasema 12:5, kitabu ni cha Taurati.
12:5.
Lakini mahali atakapochagua
Lakini Mungu anasema mahali atakapopachagua ndiyo
Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao
apaweke jina lake, maana Aweke jina lake hapo. Wakati wa kufanya ibada, elekezeni nyuso zenu huko wakati mnafanya ibada. Swali, Mungu alichagua mji gani? Alichagua Nakuru, Kaptembwa, Yerusalemu ama Maka? Mungu tunamuuliza, wewe Mungu umeahidi mahali utachagua uweke jina lako hapo, watu waelekeze huko wakati wanafanya ibada. Umechagua mji upi? 6:6, kitabu ni cha Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili 6:6. Mungu alichagua mji gani? Hapo ndio lazima watu waangalie, maana wengine wanasema oh, Mungu alichagua Maka. Andiko hakuna. Soma.
Lakini
Mungu anasema lakini
nimechagua Yerusalemu,
anasema nimechagua Yerusalemu, jina langu mimi Mungu Kwa hivyo Mungu amechagua mji gani, mwalimu wangu?
jina langu liwe humo. Yerusalemu.
Si Maka. Kwa hivyo unaposikia mtu anasema oh, lazima tuelekee sehemu fulani kwa sababu ya ibada, unaanza kutafuta na compass, unatembea na, yani unajitaabisha, unatembea na compass ya kuonyesha Maka iko wapi. Ni kama area ya TV, mahali italia tu tu tu, anakuambia usitoke hapo, nyapo kibla kiko pande hii, watu wote sasa wanainama wanaelekea huko. Lakini juzi niliona mwingine alichanganyikiwa, alielekea huko, sijui sikuelewa ni kwa sababu ya njaa ama namna gani, alielekea huko. Yaani huku Mungu hajachagua Maka, Mungu hata hajui Maka, alichagua Yerusalemu, akasema jina langu liko hapo. Kwa hivyo wakati watu walikuwa wanafanya ibada, walikuwa wanaelekea Yerusalemu. Swali, mmoja ambaye aliwahi fanya ibada kama hii ni nani? Danieli 6:10. Hakuna nabii katika Biblia amewahi elekea Maka, hakuna, hakuna. Lakini manabii wote walikuwa wanafanya ibada wakielekea wapi? Yerusalemu. Sikia wa kwanza.
Inasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ndiyo. Safi. Ehe. Safi. Kwa hivyo Danieli alijua, maana alikuwa anajua yeye ni Mwisraeli, na waliagiza mahali Mungu ataweka jina lake, wakuwa wanaelekea huko. Danieli akafungua madirisha yake akikabili Yerusalemu. Alafu
Inaendelea kusema
ndiyo
samahani, inaendelea, akapiga magoti.
akaomba mara tatu, akaomba mara tatu, achana naye. Asante sana, asante sana. Kwa hivyo alikuwa anaelekea wapi? Yerusalemu. Huko ndio alikuwa anaelekea. Mambo ya Maka hiyo ni kitu ambacho ni paukwa pakao. Labda kama kuna Muislamu ako na swali atakuja kutuambia hii Maka aliitoa wapi hapo kwa kiti. Kama utakuwa na swali kwenye mada ya ibada, tunazungumzia ibada, utakuwa unakaa pale alafu tunaangalia. Sasa tunajiuliza, maana Mungu ametoa vitu hivi vyote na akasema atakuwa jina lake ameweka Yerusalemu, watu waelekee huko. Swali, saa hii tunapaswa kuangalia wapi? Saa hii vile tumeishi, tunapaswa kuangalia Yerusalemu ama tunapaswa kuangalia Maka? Maana hiyo ni miji miwili inapigana. Tunauliza Mungu mwenyewe, Mungu wewe, tutaangalia wapi? 31:31 Yeremia. Mungu tunamuuliza Mungu, kuna watu Kaptembwa wanaangalia Maka na kuna wengine bado wako tu, wengine wanaelekea sijui sehemu gani. Tunafaa kuelekea sehemu gani? Sikia Mungu tunamuuliza 31:31 Yeremia.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya
Mungu anasema angalia, ndiyo Mungu anasema nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano.
na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao.
Kwa hivyo Mungu anasema atafanya agano lingine, sio kama lile aliyofanya na baba zao alipowatoa Misri. Anasema atafanya agano lingine. Agano aliyofanya nao aliwaambia namna gani? Mtaelekea Yerusalemu wakati wa maombi. Swali, wakati huu tunaelekea wapi? Maana tumeambia ni agano lingine. Mwalimu wangu 4:21 kitabu cha Yohana.
Inasema 4:21 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo. Na kama kuna Muislamu ana swali, kipindi hiki ni cha Muislamu. Mada ya leo ni ibada na ni ujumbe kwa Waislamu. Kabla tujaelekea kwa ujumbe mwingine, kuna ujumbe wa watumishi ni wengi hapa. Soma mtumishi.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia yule mwanamke, mama, safi, saa inakuja ndiyo
mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Yesu anamwambia yule mama Msamaria, saa inakuja ambao mtamwabudu Baba katika mlima huu
wala kule Yerusalemu.
Halisi. Huyo ana ibada zake za kujitungia, maana hiyo hakuna, amejitungia ibada yake tu. Sasa je, wakati unaenda katika nyumba ya ibada inakupaswa ukae namna gani? 5:1 Mhubiri. Wakati unaenda katika nyumba ya ibada, kuna wengine wakifika nyumba ya ibada wanatoa viatu, wanaweka, wanaacha nje, na huko nje kuna wezi wanapita, unaweza toka ukapata huna kiatu, kimeenda. Sasa utasingizia, Mungu nilikuwa nimekuja kukuabudu, mwizi ameiba kiatu changu. Mungu anakupatia ushauri, wakati unaenda ibada inakupaswa ukae namna gani? Na utasikia wanasema tukiingia misikitini tunavua viatu. Utasikia wanasema tukifanya ukiabudu sijui vua viatu. Lakini ukimuuliza Muhammad aliyevua viatu anaanza kujikuna. Hiyo nitaenda kuuliza mahali. Hapa hapa tutakuja tutaulizana hapa hapa. Sasa ukienda kuabudu unakuwa katika hali gani? 5:1 Mhubiri.
Jitunze mguu wako
Mungu anasema jitunze mguu wako
uendapo nyumbani kwa Mungu.
Okay, Mungu amesema unapoenda katika nyumba ya Bwana kuabudu, tunza mguu wako. Sasa swali linakuja, kutunza mguu wako ni namna gani? Leo nikikupa simu yangu nikwambia Bwana nitunzie hii simu, alafu nikuje nipate imepasuka screen, haujatunza. Wewe haujatunza. Ama nikwambia Bwana hii pikipiki yangu Bwana nitunzie hii pikipiki, naenda kidogo na kuja. Alafu nikuje nipate rimu inakaa C. Yaani ilikuwa nzuri round, lakini saa hii inakaa C, imegongwa kwa mawe, haujatunza. Sasa Mungu anasema amekupatia mguu. Unapoenda kwa nyumba ya Bwana, tunza mguu wako usikose nini? Uendapo nyumbani kwa Bwana. Mwalimu, hatuko pamoja. Utunze mguu wako unapoenda nyumbani kwa Bwana. Sasa swali linakuja hivyo. Swali linakuja, kutunza mguu unatunza namna gani? 2:25 Yeremia.
Inasema 2:25, kitabu ni cha Yeremia.
Hiyo ndio kutunza mguu. Safi.
Inasema 2:25 inasema hivi.
Na kama uko na swali, hata kama ni Muislamu kwa kiti pale, unaweza shekhe. Su tusalimie. Ulikuwa unaenda tena umeenda. Unajua nimeona anakuja tena akapiga, ameona hiyo vitabu, sijaiona vitabu kama hiyo.
Suratul Fatha ni inna lillahi.
Hapo ni hatari sana. Leo ni mada tunasema watu hawaangalii Maka wakiomba. Ukiangalia Maka huo ni ukafiri, sina lugha nyingine ya kutumia, ndio hiyo. Kwa hivyo kama uko na swali, kiti kiko pale, tuulizane, ibada ya Wakristo wamepotea ama ni Waislamu ndio wamepotea? Kwa nini Wakristo mnaenda na viatu kanisani na Waislamu mnavua viatu? Kwa hivyo kama uko na swali kwenye kiti pale, naona wanaojiana. Soma mtumishi.
Zuia mguu wako
Mungu anasema zuia mguu wako Kwa hivyo kutunza mguu ndio unaona Wakristo tunapoenda kanisani, kama mimi nimepiga kiatu vizuri rangi, walimu wengine nyeupe, unaona pale kwa raha zao, yaani ukiangalia wanapendeza.
usikose kiatu.
Unapoenda kwa nyumba ya Bwana unakuwa presentable. Lakini sasa wewe mguu wako uko na ile inaitwa nini? Ile cracks, ile cracks. Na unasema unaenda kuabudu Mungu. Hapo itakuwa namna gani? Kama uko na swali kwenye kiti pale. Hata Muhammad hakuwahi toa kiatu akienda ibada. Mwalimu upo?
Niko.
Muhammad hakuwa Muislamu, kitu cha kwanza hiyo ieleweke. Ieleweke kabisa. Muhammad hakuwahi kuwa Muislamu. Maana vitu ambavyo Muhammad alifanya na vitu Waislamu wanafanya sasa ni vitu viwili tofauti. Mwalimu upo? Alulu al-Marijani.
Niko.
Muhammad yeye alikuwa anaenda na viatu. Waislamu wa sasa wanatoa viatu. Kwa andiko gani? Muhammad hakuingia msikitini, Waislamu wanaingia msikitini. Vitu viwili tofauti. Na kama uko na andiko siku ya leo, Muhammad aliwahi ingia msikitini, tupe andiko. Wameweka mkutano pale Shehe, ustadhi
Hakuna cha ustadhi ama nini?
pale ni inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Sasa kama huwezi tetea dini yako utakuwa namna gani? Kama huwezi tetea dini yako. Sisi tunasema waziwazi, Muhammad hakuwa Muislamu, Muhammad hakuwa ingia msikitini. Muhammad, kama unasema unaandika Muhammad aliingia msikitini, kiti kiko pale. Tufundishe Wakristo, yani tumekaa kwa raha zetu. Utufundishe, tuambie bwana mnakosea, maana kulingana na Suratul Kaptembwa aya 5 Muhammad aliingia msikitini, tutakuelewa. Lakini kama hakuna, wewe njoo kanisani. Kwa hivyo kama uko na andiko Muhammad
Yaani kukosa kutetea dini yako ni kitu hatari sana.
Sikia vitu nimeuliza. Nimesema hivi, Muhammad hakuwahi kuwa Muislamu, ya kwanza. Ya pili, Muhammad hajawahi ingia msikitini maishani mwake mote. Hajawahi. Na ya tatu, Muhammad alikuwa anavaa viatu. Waislamu wa saa hii mbona wanavua viatu wanapoenda kuswali? Kwa andiko gani? Kama uko nalo, sikiti kiko pale, vitabu viko pale. Wewe taja tu hadithi fulani ama Biblia ama kitabu fulani, sura fulani, hapo tutaelewana. Unaingia huko kando kando. Tunadai hapa. Bwana Isa sikiza. Isa. Tunadai hapa. Andiko moja Muhammad aliwahi ingia msikitini hapo kwa kiti.
Huyo ndio ina lillahi.
Wa ina ile rajiun. Acha tumsikie. Leo amekuja na gumboot ndio nzuri. Kwanza ieleweke, mada ya siku ya leo tunazungumzia ibada. Ibada inayofanyika makanisani na misikiti, gani inakubalika na ni gani ya kweli? Tumeona kwamba ibada ya kanisani ndio inakubalika, ya misikitini ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kabla tujampatia kipaza sauti Bwana Isa asikie, ibada haiwezi ikakamilika bila uimbaji. Zaburi 150 aya kwanza mpaka ya mwisho, tumpe raha duniani. Alafu nasikia saa hiyo Waislamu sisi hatuimbi, maana kuimba ni haramu. Andiko gani mnaambiwa kuimba ni haramu? Hakuna. Sasa hii imani zingine kama hizi ndio huwa nasema ni, yani imani ya Kiislamu ni kama kupata ajali. Hiyo ndio huwa anatumia hiyo.
Mwalimu tena salga.
Tena sali, maana kama huwezi tetea imani yako inakuwaje? Muhammad yako aingia msikitini, wewe unaingia msikitini. Muhammad yako hakuwa Muislamu, wewe unasema Muhammad alikuwa Muislamu. Kwa andiko gani? Soma mwalimu.
Haleluya.
Andiko linaanza na haleluya.
Msifuni Mungu katika patakatifu pake.
Ndiyo.
Msifuni katika anga la uweza wake.
Ndiyo.
Msifuni kwa matendo yake makuu.
Kwa kiti pale, sio kuweka kichwa, kwa kiti pale. Kama unatetea imani yako ya Kiislamu, kiti kiko pale. Ndio hivyo hivyo pale hivi. Endelea mwalimu.
Msifuni kwa mvumo wa baragumu.
Ndio.
Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza.
Safi.
Msifuni kwa zeze na filimbi.
Ndio.
Msifuni kwa matoazi yaliyo. Msifuni kwa matoazi yavumuyo sana.
Ndio. Safi.
Kila mwenye pumzi.
Subiri kidogo. Andiko linasema kila mwenye pumzi. Hebu nione mwenye ako na pumzi hapa kwa kiwanja leo. Kila mwenye pumzi. Isa unaniangalia una pumzi wewe? Kila mwenye pumzi afanye nini?
Kila mwenye pumzi. Kila mwenye pumzi Amsifu Bwana.
Afanye nini?
Haleluya.
Yaani ibada haiwezi kamilika bila uimbaji, na kukuthibitishia kwamba Muhammad hakuwa Muislamu, alielewa. Ukurasa 31, maisha ya Mtume Muhammad. Je, Muhammad aliwahi imba? Wanasema huko kuimba ni haramu. Kuja upinge hiyo. Alafu hapo tunataka viti, maana naona kuna Waislamu wengi wako huku, wakae kwenye viti hapa, tuwapatie raha duniani. Viti pale. Bwana msisimame huku, kuna viti. Yaani mkutano huu umekuja hapa hususan kwa ajili ya Waislamu. Kwa ajili ya Waislamu. Hapo tunataka viti hapo. Hapo Isa amekaa. Mwalimu Elias, njoo ukae huku, tafuta kitu ukae huku. Huku ni kwa walimu. Maana tutakupatia mic sasa hivi mlambe Bwana Isa. Kwenye Kwa hivyo ibada, sijakupa mic. Ibada haikamiliki bila uimbaji.
Anapenda mic kama hai.
Hebu mpe bwana huyo bwana.
Mwalimu, tumalizie kwanza hapa.
Naam.
Mtume.